MANGI Meli wakati anakwenda kwenye kitanzi, alikwenda akiimba wimbo wake, ndama anarudi tumboni kwa mama yake. Huyu mtu mkubwa anakwenda, nitarudi siku moja, wananchi mchungie nchi yangu.
Enyi Wajerumani, turudishieni kichwa cha babu yetu.
Mimi ni Isaria Anaeli Meli.
Mji wa Moshi unaopatikana katika mkoa wa Kilimanjaro umekuwa na historia kubwa tangu enzi za ukoloni hadi leo hii. Ni katika mji huu ambapo unapatikana mlima Kilimanjaro, mlima mrefu zaidi barani Afrika. Chimbuko la mji huu wa Moshi ni eneo la Old Moshi katika kijiji cha Sudunyi. Huko ndipo palipokuwa pakiitwa Moshi zamani, na ni umbali wa mwendo wa kama dakika 20 tu kutoka Moshi mjini. Wageni mbalimbali walipoanza kuingia Afrika, hasa kaskazini mwa Tanganyika, walikuta Uchagani kuna tawala nyingi. Wamachame walikuwa na utawala wao na kiongozi wao, Kibosho, Moshi, Marangu na Rombo. Hivyo hivyo. Kulikuwa na dola ya Wachaga, yani hii ni kama nchi ya Wachaga, lakini haikuwa moja, na kila eneo lilikuwa na utawala wake uliojitegemea kabisa. Lakini katikati ya karne ya 20, Wachaga walikubaliana kuunda serikali, yani federal government, iliunganisha tawala zote za Wachaga na kuongozwa na Mangi Mkuu. Hata hivyo, Wamangi wengine waliendelea kuwa na nguvu kwenye maeneo yao ya utawala, lakini walikuwa wakiripoti kwa Mangi Mkuu. Kabla ya karne 20, kila utawala ulikuwa unajitegemea. Ilipofika mwaka 1880, kati ya tawala zote zilizokuwepo Uchagani, dola ya Moshi ilikuwa na nguvu zaidi. Ilikuwa na mji mkubwa wa kibiashara, jeshi imara pamoja na sarafu yake. Dola hii ya Moshi iliongozwa na Mangi Rindi Mandara, the Great Mandara, na wakati wa utawala wake, yeye ndiye alikuwa mangi mwenye nguvu zaidi Uchagani. Wajerumani walipokuja kwa mara ya kwanza kabisa, aliwapokea na wakaunda urafiki na mahusiano ya kidiplomasia na kibiashara. Mwaka 1890, gavana wa Ujerumani jimbo la kaskazini mwa Tanganyika, yani Northern Province, Karl Peters, alijenga makao makuu ya utawala wake pamoja na kituo cha kijeshi Moshi, eneo la Sudunyi. Baada ya Mangi Mandara kufariki, mtoto wake aliyefahamika kama Mangi Meli alirithi nafasi yake. Lakini baada ya Mangi Mandara kufariki, Wajerumani walibadilika na kuanza kuwa wababe bwana. Wakatumia majeshi yao kuitawala Moshi kwa nguvu. Hata hivyo, Mangi Meli alikuwa jeuri na hakutaka kamwe kuwa chini ya utawala wa Wajerumani. Kukaibuka mgogoro mkubwa kati ya Wajerumani na utawala wa Mangi Meli. Mambo yalipamba moto kweli kweli. Sasa ili kufahamu kwa undani zaidi, ilinibidi kusafiri hadi Moshi mkoani Kilimanjaro.
Leo nipo katika kituo cha mabasi hapa katika mji wa Moshi mkoani Kilimanjaro. Kama unavyoweza kutazama, yako magari mengi sana na pilikapilika ni nyingi sana kwenye eneo hili. Lengo kubwa la mimi kufika hapa ni kuweza kukufahamisha juu ya historia ya kipekee kabisa ambayo imejificha katika mkoa huu wa Kilimanjaro, ukitazamia zaidi kabila la Wachaga. Leo nitasafiri na wewe kupitia eneo hili hapa hadi katika eneo linalofahamika kama Old Moshi, ambako huko ndiko ambako aliishi Mangi wa Wachaga aliyefahamika kama Mangi Meli, na bwana huyu alinyongwa na Wajerumani kipindi cha ukoloni mwaka 1900 na hatimaye kichwa chake kusafirishwa hadi katika taifa la Ujerumani. Baada ya kichwa chake kuchukuliwa, hadi napozungumza leo hii ni kwamba hakijawahi kurejeshwa nchini Tanzania. Kwa hiyo tutasafiri na wewe kutoka eneo hili, nitakwenda kuzungumza na wakazi wa eneo lile kuweza kujua nini wanachojisikia kuhusiana na kichwa cha kiongozi wao kuchukuliwa, lakini pia hali ikoje tangu kufariki ama kunyongwa kwa kiongozi huyo na wengine wengi ambao waliambatana naye katika adhabu hiyo ya kifo iliyotekelezwa na Wajerumani. Ungana na mimi tuweze kusafiri wote.
Safari yangu ili iwe rahisi, niliamua kuchukua usafiri wa pikipiki maarufu kama Toyo kwa wakazi wa eneo hili. Mwendo wa kama dakika 15 hivi, nikawasili katika eneo la Old Moshi alipokuwa akiishi Mangi Meli. Nikiwa njiani, nilijionea namna ambavyo mji wa Moshi umeendelea kuwa msafi ikilinganishwa na miji mingine nchini. Kwa jambo hilo, hawa jamaa wanahitaji kupewa maua yao. Ukijani na hali ya hewa yenye ubaridi kiasi ndivyo vilivyotawala mkoa huu wa Kilimanjaro, huku wananchi wengi wakichakarika katika maeneo mbalimbali kuanzia biashara na mengine ili kujipatia kipato. Ukitokea katika eneo la Kiboriloni, njia ya kuelekea Old Moshi ni njia iliyojengwa kwa lami. Ukiwa unapita njia hii, utavutiwa zaidi na kijani na hali ya hewa yenye kuvutia. Hatimaye nilifika nyumbani kwa mjukuu wa Mangi Meli anayefahamika kama Mzee Isaria Meli, na kwa gharama ya shilingi 7,000 tu nilimalizana na dereva wa pikipiki aliyenileta, na safari yangu ikawa kuingia nyumbani kwa mzee huyu.
Hodi. Baba, mambo? Mzee Saria yupo?
Isivyo bahati, nilipofika nyumbani kwake sikumkuta, ambapo mjukuu wake alinieleza kwamba ametoka. Lakini kwa kuwa nilikuwa tayari nimeshafanya mawasiliano naye, haikuwa tabu na nilifahamu ya kuwa hawezi kuwa mbali kabisa. Nilikutana na mzee Zabron Kiwelu ambaye yeye ni mjukuu wa Sindato Kiwelu aliyekuwa mshauri wa Mangi Meli, ambaye naye alinyongwa pamoja na Mangi Meli, na kwa mara nyingine tukarudi tena nyumbani kwa mzee Isaria Meli, na wakati huu tulimkuta nyumbani.
Vijana ujambo? Habari vijana.
Salama kabisa. Salama mzee.
Mtoto watu wengi namna hii.
Mzee Isaria Meli aliniletea vitabu na kumbukumbu mbalimbali alizonazo juu ya babu yake Mangi Meli na kunielezea juu ya historia na matukio mbalimbali ya kipindi cha nyuma.
Sasa hii soma hapo, leta hii tu.
Yeah. Okay.
Mangi Meli ndiye alimzaa baba yangu akiwa mtoto wa pili. Mtoto wa kwanza wa Mangi Meli alikuwa ni Sudi. Sudi baada ya Sudi babangu akazaliwa ni mtoto wa pili. Kuwa mtoto wa pili katika uzao wetu, kila mtu alizaa watoto. Sudi alizaa watoto wake na baba akazaa watoto wake, lakini tunaheshimiana kwamba ni familia moja, kwa sababu uzao wetu ni mmoja. So,
Sasa hivi babu wewe una umri gani?
mimi sasa hivi umri wangu ni mwaka wa 92 sasa, kwamba mimi nilizaliwa tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 32, na sasa hivi juu ndio nimemaliza sasa, ninachukua mwaka wa 92 sasa, na namshukuru Mungu amenipa nguvu, afya, natembea, situmii fimbo wala kumbukumbu hazijageuka, kumbukumbu ziko, isipokuwa tofauti kidogo ni macho yanakuwa na ukungu tu, lakini kila kitu kiko sawa, wala sina maradhi ya aina yoyote ambayo yananisumbua.
Mm. Yeah.
Wale Wajerumani baada ya kushindwa, walipopambana naye wakashindwa, ikabidi watumie nini? Waende watumie wamuombe Mariale, na wakamuomba Sina.
Mm.
Sasa huyu akaleta askari wake kwa upande wa chini na yule akaleta kwa nyuma, ndio akaweza kateka ili boma
Mm. Kwa hiyo Wachaga kwa Wachaga walizungukana.
wenyewe kwa wenyewe. Na mpaka leo kimila inasema laana zio kweko, tusioe huko Marangu.
Baada ya Wajerumani kushindwa kumpiga Mangi Meli, basi wakaamua kuimarisha mahusiano na Mangi Mariale wa Marangu pamoja na Mangi wa Machame.
Hivyo baada ya kujenga mahusiano hayo, walikula njama na Wajerumani na kufanikiwa kumkamata Mangi Meli.
Akaenda akaweka, akakimbia, akafika pale akaweka kichwa chake kwenye kitanzi yeye peke yake. Akakaa pale kwa masaa 7 yale bila kufa. Akatoka gavana wa Ujerumani alikuwa anaitwa Captain Johannes, akamtuma mlinzi wake alikuwa anaitwa Captain Elsa. Akaenda mpaka pale kwenye ule mti akampiga risasi.
Ama hakika kikulacho kinguoni mwako. Unaambiwa mwanzoni kabisa Wajerumani walianza na Mangi Marealle wa Marangu na wakatengeneza uhusiano mzuri kiasi cha Mangi Marealle kumzawadia aliyekuwa gavana wa Kijerumani Karl Peters binti yake aliyekuwa mrembo kwelikweli aitwaye Ndekocha Marealle kuwa mkewe.
Kwa hiyo kwa mazingira hayo, kama Wachaga wa maeneo yote wangekuwa kitu kimoja, Mjerumani asingeweza kufanya chochote.
Mjerumani asingekamata kitu. Hata wala waacha maeneo yote hawa, kama hawa wa maeneo mengine wasingeshirikiana na Wajerumani, wasingemweza Mangi Meli kwa sababu alikuwa na nguvu kubwa mno. Unaona? Alikuwa na nguvu kubwa. Sasa hawa ndio wakawaonyesha kwamba nyie si mko kwenye bomu hapa. Wakati tutakwenda si tutakaa kule bondeni kule chini kule sehemu za barabara lami kule bondeni, alafu tunakuja namna hii kama tuna nani. Sasa hawa askari wa Mangi Meli watanini, watakuja huku. Sasa atakapokuja huku Mangi atabaki kwenye boma na askari wawili watatu, na hawa wakaja nyuma. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Hawa wakaja nyuma. Hawa waliokuja nyuma ndio walioteka boma.
Wakati wale walikuwa wametoka.
Wale walikuwa wametoka. Naona hiyo security wise ilikuwa haikuwa sawa. Kwa Kibosho na Marangu ndio watu ambao walishiriki, akaweza kumkamata.
Njama. Hivi baada wanasemaje baada ya lile tukio? Yaani baada ya Mangi Meli kunyongwa, uhasama ulikuwaje wa Kibosho, wa Marangu pamoja na wa Old Moshi?
Kulikuwa na uhasama mrefu tu, ushirikiano wa aina yote ulikuwa haupo, na kulikuwa na kitu inaitwa laana. Hata huku kwetu tukiwa kule, aliolewa hawataishi. Hata waliokuwa ambayo wa kwetu walikuwa wameolewa kule mwanzo, ilibidi warudi. Mtoto wa Mangi Mandara ambaye alikuwa ameolewa huko kwa Mangi Sina, ilibidi akimbie arudi huko, kwa sababu hata wale watoto waliozaa wote waliwaua kwa kutumia hila. Akarudi hapa kwao, alikuwa mke wa Marealle, akarudi hapa, akaja akakaa hapa mpaka uzee wake wote ukaishia hapa hapa nyuma ya boma hili. Akakaa hapo, babake alimpa, akakaa hapo mpaka umri ukaisha, akaja kafa siku za nyuma, sisi tukiwa wakubwa. Sasa alipokufa wale wakaomba kwenda kuzika maiti yake kimila, kwa sababu yule alizaa watoto watatu sijui wanne. Sasa wale wakawa wanawaua kwa sababu hawataki watu wa Old Moshi. Unaona hiyo? Sasa wakaua wale watoto, na yule alipoona wanaua watoto wake, basi akakimbia akarudi nyumbani. Kwa hiyo kulikuwa na uhasama huko pale. Huku Kibosho ni hali kadhalika, uzao wetu ulioolewa kule haukuishi mpaka sasa hivi, hakuna uzao wetu huko Kibosho, ulihama.
Na sasa hivi ikoje? Yaani sasa hivi umepungua ule uhasama kidogo? Uhasama umepungua kidogo sasa hivi ama mambo yale yale? Mtu wa huku hawezi wao kule.
Yale yako kwa sababu ingawa hayajionyeshi, lakini ile laana bado iko inasumbua.
Na asemi.
Hatuwezi kukaa alafu tukakaa kama ndugu.
Baada ya kumaliza kupiga stori na mzee Isaria, tulikaa kibarazani na kupumzika kidogo, huku akinitambulisha kwa mtoto wake wa kwanza. Mwanae huyu naye akaanza kunipa madini bwana.
Kizazi kilichoko hapa kinaendelea kuteseka kwa sababu msingi wa chifu
Umeupata ufunguo wa kufunga pale? Sasa amefungua mlango ule na nini?
umeharibika.
Mwambie alivyofungua mlango huu afunge hivyo hivyo.
Hata hawa huku wakawa ni watu wa kukimbia kimbia, watu wa kukimbia kimbia, wengi wamekimbia wakaenda Kahe. Kahe, unaona, wakikimbia wakachukua kichwa wakaenda nacho. Wajerumani walipochukua kile kichwa wakaenda nacho Ujerumani. Sisi hatuna jambo lingine, tunawaomba enyi Wajerumani, turudisheni kichwa cha babu yetu, turudisheni kichwa cha babu yetu, na si utuite sisi kuchukua kichwa, kipite kwenye serikali, serikali ndiyo itulete kile kichwa ili tupate na mapato na kila kitu.
Nilivyoona muda umekwenda na ninatakiwa kumalizana na ziara yangu, basi ikabidi niwaage na nielekee sehemu nyingine ambayo imehifadhi historia nyingi ya Mangi Meli.
Hapa ni katika eneo la makumbusho, ni sehemu ambayo wameweka picha pamoja na maandishi mbalimbali yanayomuelezea kiongozi huyu wa Wachaga Mangi Meli, na ziko picha mbalimbali hapa ambazo zinaonyesha baadhi ya matukio ambayo yalifanyika enzi za uhai wake na hadi pale ambapo alinyongwa na Wajerumani.
Makumbusho hii ina picha ambazo hazipatikani maeneo mengine. Kwa wale wanaopenda historia kama mimi, ni kushauri tu tembelea maeneo haya ili uweze kufahamu mengi zaidi juu ya historia ya Tanganyika. Sehemu pekee niliyokuwa nimebakisha kuitembelea ni mahali aliponyongwa Mangi Meli pamoja na viongozi wengine. Eneo hili ni kama Golgota kwa Wachaga, na sehemu yenyewe aliponyongwa ni katika mti huu hapa. Mti huu upo katika kijiji cha Sudunyi hapa Old Moshi. Ndio mti walionyongwa watawala wa Uchagani mwaka 1900. Mangi Meli wa Old Moshi, Mangi Molelia Mushi wa Kibosho na Mangi Ngalami wa Siha ama Sanya Juu ni miongoni mwa viongozi walionyongwa hapa baada ya kukutwa na hatia ya kupanga njama za kuanzisha vita nyingine ya nne dhidi ya Wajerumani, wakijaribu kushirikisha tawala za Meru na Arusha ili kuondoa Wajerumani moja kwa moja mkoani Kilimanjaro. Mpango huu ulipojulikana, walifikishwa mahakamani na walikutwa wote na hatia na hatimaye kunyongwa hadi kufa, ambapo kichwa cha Mangi Meli kilikatwa na kupelekwa nchini Ujerumani na hakijaweza kurudishwa hadi leo hii.
Chifu Meli alikuwa jasiri, alining'inia kwenye mti kwa saa 7.
Hata hivyo, juhudi za kurudishwa kwa fuvu la kichwa cha Mangi Meli bado linaendelea kwa ushirikiano wa familia na taasisi inayohusika iliyopo nchini Ujerumani.
Masalia haya yatakaporudishwa hatutayazika ardhini, bali tutaweka makumbusho katika ile nyumba ambayo ilikuwa Mangi Meli aliyojenga wakati huo, na picha zake zipo na maandishi yote yapo.
Wakati unakuwa unaelezewa kuhusiana na Mangi Meli, walikuwa wanakuelezea Mangi Meli alikuwa ni kiongozi wa namna gani kwenye jamii ya Wachaga?
Wakati ule walikuwa wananielezea, bibi yangu mwenyewe alikuwa ananieleza kwamba babu yako alikuwa pamoja na umri wake ni mdogo, alikuwa shupavu, alikuwa msikivu, alikuwa mshupavu na ambaye hataki mambo ya kulubaruba. Yeye mambo yake yalikuwa ya wazi na sio mtu alikuwa wa mchezo.
Kwa hiyo ni tukio la kuchukuliwa kichwa chake bado linawaumiza sana watu wa Wachaga hapa.
Tukio la kuchukua kichwa chake, wananchi Wachaga na wananchi wa sehemu nje ambao wana taarifa hizo wote wanasikitika, wana masikitiko na wanaiomba serikali ya Tanzania iwasiliane na serikali ya Ujerumani turudishe masalia yetu ya vichwa vyote 18 ambavyo ya viongozi wale walinyongwa Mwamangi pamoja na wasaidizi wao. Yarudi hapa nchini tuenzi matukio haya.
Mti huu umebakia kuwa kumbukumbu kubwa kwa jamii ya Wachaga. Na kwa wanaopenda kujua eneo husika uliopo mti huu ni kwamba upo katika kijiji cha Sudunyi, Old Moshi, karibu na zilipokuwa ofisi za Wajerumani zamani kabla ya mji kuhamishwa katika eneo la mjini ya sasa. Upo karibu na ilipokuwa shule ya sekondari Old Moshi zamani, kabla ya shule hiyo kuhamishiwa Moshi mjini na majengo hayo kuchukuliwa na shule nyingine iliyokuja kuitwa shule ya sekondari Kolila hapo baadaye. Mti huu pia upo karibu kabisa na mahakama ya mwanzo Old Moshi, upande wa pili wa barabara, umbali wa kama kilomita 4 kutoka Kiboroloni, katika eneo ambapo barabara hii ya Old Moshi inapokutana na barabara kubwa ya Arusha, Moshi, Himo na Dar es Salaam. Swali ni je, wangapi wanafahamu juu ya historia ya Mangi Meli, ama pengine ni wapi ambapo wanaweza kupata historia yake kwa uhakika? Hili bado limekuwa ni changamoto, hasa kupata historia ya watu mashuhuri wengi hapa nchini kutokana na namna ambavyo historia zao hazitunzwi. Najua wapo ambao wanapenda kusafiri kama mimi na kujua mambo mengi yaliyojificha katika historia. Basi maeneo kama haya ni muhimu kuyatembelea bwana. Basi kwa upande wangu uchovu ulikuwa tayari umeshakuwa mwingi, na ilipofika muda wa saa 12 jioni nikiwa tayari nimeshatembelea maeneo mengi katika eneo hili pamoja na kupata historia ya kipekee juu ya Mangi Meli, niliamua sasa kurejea Moshi mjini, na huo ndio ukawa mwisho wa matembezi yangu. Nikiwa katika pikipiki niliendelea kutafakari na kujiuliza maswali mengi sana. Ni lini Tanzania itaweza kuwaenzi na kuendeleza historia ya viongozi kama hawa ili kuweza kuitunza kwa vizazi vya sasa na vijavyo? Kwa maoni na ushauri usiache kuniandikia katika upande wa comment hapo chini. Usiache pia kuniambia ni sehemu gani nyingine ambayo utapenda nitembelee na nikuletee historia yake hapa katika channel hii. Nikusihi pia usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii, lakini pia nikusihi ubonyeze notification button ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya.